Julikana kama Dismas ama Dismodis Morojo. Mada yangu nitaenda direct, na kwa hiyo ninasema ya kwamba Dr. William Samoei Ruto hataenda 10 tena. Nataka niwaambie hivi Wakenya, hakuna rais alimaliza hata mmoja katika taifa letu la Kenya. Sasa yafaa tusemezane ya kwamba Rais William Ruto yafaa ende miaka 10 ndiposa afanye nini? Aweze kukamilisha ahadi ambazo aliahidi wananchi. Tunaposema ya kwamba anaenda tano tena, hizi ahadi aliagiza zote, ni lini rais yupi ambaye alikamilisha ahadi zake ama ajenda zake kwa miaka 5 ama miaka 2? Yafaa tuseme mambo inayowahusu wananchi na inayosaidia wananchi kiujumla. Tunaposema ya kwamba Rais William Ruto atoke, tupatie mtu mwingine, ati tupatie Fred Matiang'i, ati tupatie Eugene Wamalwa ama aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Hiyo hatutakubaliana. Lazima Rais William Ruto amalize hatamu zake 10 ndiposa aweze kukamilisha ahadi na ajenda ambazo alifanya nini, aliahidia wananchi.
Lazima iko kwa katiba, lazima.
Swali eh?
Swali.
Haya.
Mr. Speaker,
Order, order, order bwana.
mimi nataka kukosoa speaker ambaye yako hapa kwa bunge ambaye ana address watu hapa na maneno ya uongo. Mimi nilikuwa ndani ya hii serikali ya UDA, tulizunguka tukienda tukiuza manifesto yetu. Hakuna penye kwa hiyo manifesto paliandikwa mambo ya 10 years. Zilikuwa zinaanza nikiweka Biblia chini, unga inashuka. Hapo palikuwa na 10 years. Mambo ya affordable housing palikuwa na nini? 10 years. So wakati watuambia mambo ya 10 years, jua sisi ndio tulikuwa tunauza hii manifesto, sisi ndio tulikuwa tunauza hii serikali. Na tukisema hakuna tano ingine, kuna reason tunasema kwa sababu His Excellency mtukufu Rais ameshindwa kudeliver ile manifesto ambayo alikuwa ameuzia wananchi ya term yake ya kwanza. Asante.
Asante sana Bwana Spika. Mimi nataka nijibu mwana spika mwenzangu kwa maswali ambayo ameniuliza hapa. Amesema ya kwamba, na nataka ni mchallenge kidogo. Tuseme anasema ya kwamba hakuna manifesto ambayo ilikuwa imeandikwa ya kwamba Rais William Ruto amaliza hatamu zake ama miaka 10. Nataka nikwambie hivi Mr. Speaker, hiyo manifesto ambayo mlikuwa mnataka mfanyiwe chini ya miaka 5 haiwezekani, manake hakuna rais ambaye alikamilisha ajenda zake chini ya miaka 5 ama miaka 2. Yafaa tumalize, amalize ahadi zake ama amalize hatamu zake 2, ndiposa hizi ajenda zenye aliweka affordable housing ameanza kujenga. Amesema barabara ndio hizi ameanza kujenga. Amesema mambo ya afya ndio isha, mimi nikienda hosi natibiwa bure. Sijailipia mambo ya kwamba nimeenda hosi nimelipia pesa ya SHA. Nimepata hapo pesa nikilipa yangu naenda natibiwa bure. Sasa Mr. Speaker, acha tukua wa kweli na tuseme hapa mambo ambayo inasaidia wananchi wenzetu. Tusikuje hapa kusema ya kwamba Rais William Ruto asimalize tena. Hakuna mtu atakayesema ya kwamba huyu anafaa maliza hivi, huyu anafaa maliza hivi. Na hakuna rais ambaye tulitarajia kwamba atamaliza tena. Hadi Rais Uhuru Muigai Kenyatta, hakuna mtu ambaye alikuwa anampenda wote. Wengine walikuwa wanasema hata maliza 2, hata maliza 5, lakini alimaliza kwa neema ya Mungu. Manake uongozi inatoka kwa Mungu, sio kwa sisi wananchi. So tutulie, Rais William Ruto apange nchi na sisi tufurahie kama Wakenya. Tusidanganyike hapa ya kwamba huyu anafai kukaa hapa ama huyu anafaa, huyu anafaa. Kwa wale ambao wanapinga Rais William Ruto ya kwamba Fred Matiang'i ama ule wa Mount Kenya, bado time haijafika. Watulie kwanza, Rais William Ruto amalize zake 10, ndiposa ataangalia kama atawapatia ama la. Ni hayo Mr. Speaker, I rest my case. Thank you.